Tobias Elias Gati, ni diwani wa kata ya Nyamisangura, kata jirani na hapa, lakini imempendeza Mwenyezi Mungu ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Nkende ni marafiki zangu na nimshukuru sana Mheshimiwa diwani baba yangu, amenijulisha kwamba atakuwa na mkutano pamoja na maana na mimi nilikuwa na mkutano, lakini nikasema nikimaliza wa kwangu, lakini na mkutano mwingine nikasema ni vizuri nije na mimi nizungumze na watu wa Nkende. Kwa Mheshimiwa diwani nikushukuru sana mzee wangu. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa diwani wa viti maalum kwa namna ambavyo umeweza kushiriki kuhakikisha kwamba na wewe unaihubiri amani kwenye kata hii ya Nkende. Lakini niwashukuru sana wazungumzaji wote mliozungumza hapa. Nishukuru ndugu yangu Komote, diwani mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya mji wa Tarime. Leo nimekuwa naye kwenye mikutano na nikamwambia wewe ndio uwe balozi wa amani kwenye jimbo letu. Nimeenda naye Kenya Manyori, tumekuja Nyamisangura, tumekuja Nkende. Hayo maneno aliyokuwa anasema Komote ameyasema sehemu zote. Lakini nikushukuru sana ndugu yetu Komote kwa sababu unatoa ushirikiano kwa diwani wetu wa kata ya Nkende. Na mimi nikuombe uendelee kumpa ushirikiano kama ulivyoahidi. Pale inapoonekana anahitaji kusaidiwa kuelekeza yale ambayo wewe ulikuwa unafanya, basi mpe ushirikiano. Kwa mimi nikuombe uendelee kushirikiana na diwani wetu. Lakini nishukuru sana ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, afisa tarafa wetu kwa namna ambavyo umekuwepo, katibu tawala, afisa tawala wa wilaya. Simama bwana wakuone, na nafikiri umeshazungumza. Inapovurugika, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, vyombo vyote, serikali kwa ujumla inahakikisha imetunza amani ya nchi hii, kwa sababu wameapa kuhakikisha kwamba wanailinda amani ya nchi yetu. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana nataka niwakumbushe kwamba amani ikivurugika hapa Nkende, ndio maana unamsikia Komote. Komote si diwani mstaafu, ila anakuambia kamlango kalikuwa kadogo, wao na Mromarwa alikuwa hataki kumtaja, walikuwa yeye Mromarwa Isa Muha, si unaona walivyo wanene hao wote, lakini wakaambiwa kamlango kadogo tu, wote waliingia humo ndani. Mwisho siku akawa wanachungulia hivi, wameenda. Mwisho siku akagundua kumbe walikuwa wanamshusha afande. Kwa hiyo amani ikitoweka, hata mimi pale nyumbani kwangu nilikuwa stoki, tulipigwa lockdown, tulifungiwa ndani, tulikuwa hatufanyi mahitaji, hatunui chochote, hauendi sokoni, yaani mko nyumbani mnatazamana. Mimi nilifika mahara nikaishiwa. Tena huyu mzee alikuwa ananiambia kwamba bana, watu wangu wanapiga simu, huyu ananiambia bana, nimeishiwa, natuma 10,000, huyu anatuma 10,000, si ndio hivyo mzee? Mzee alikuwa ananiambia bana, alituma mpaka ikafika mahala naye akasema si watufungulie, kwa sababu watu ni kweli, wananchi wetu wako lockdown, si ndio hivyo? Akikupigia wewe diwani, si mpaka ufunguke. Kwa ndio mnaweza mkaona amani ikitoweka, amani ikivurugika, kila mtu lazima aguswe. Sasa nitoe mfano. Amani ni tunu yetu Tanzania, lakini amani ni maneno, kama sikosei, ni maneno matano, ni A M A N I. Haya hapa ni maneno mangapi? Hebu njoo mtendaji, njoo. Kanachanwa kalikuwa na maneno mangapi? Matano. Yameandikwa amani. Mmeona hiyo amani imefanya nini? Imepotea, imetoweka. Kuna mtu anaweza kuja hapa kati yetu tulioko hapa akaja akaokota hizi karatasi kama hilo neno amani. Kama yetu hapa, kama kuna mtu anaweza kuja hapa akaokota hizi karatasi ambazo nilikuwa nimeandika amani na nimeichana, nimeitoa amani, sasa imetoweka. Kuna mtu anaweza kuja akaokota akarudisha hiyo karatasi ikakaa kama ilivyokuwa. Sasa ndio hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba hii amani ikitoweka, kuja kuirudisha ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo niwaombe wana Nkende, niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana tuitunze amani yetu kwenye kata yetu ya Nkende, halmashauri yetu ya mji na Tanzania kwa ujumla. Walimi niwaita hapa.
Kuja kuhamasisha amani ya kata ya Nkende. Na kwa bahati nzuri, kata ambayo haikuingia sana kwenye matukio ya kuweka mawe kufanya nini ni kata ya Nkende. Uongo kweli? Naongopa? Kama nilikuwa nawasiliana na mheshimiwa, maduka yalikuwa yanafunguliwa huko chini, sisi maduka yalifungwa, kila kitu kilifungwa. Kwa ndugu zangu niwaombe sana. Nimekuja kuwaomba kama mwenyekiti wenu wa halmashauri ya mji wa Tarime. Imempendeza Mungu amenipa nafasi hii. Lazima nije kuambia wananchi wangu, kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri anaongoza jimbo zima, si ndio hivyo? Na ndio maana imempendeza mwenyekiti nani diwani wa eneo hili ameona nikaribisha na mimi nije nizungumze na wananchi wa kata ya Nkende. Niwaombe ndugu zangu, tarehe 9 tuzungumze na watoto wetu, tuzungumze na vijana wetu, tuwaombe sana. Na wachungaji wako hapa, nimemwona hata yule bwana pale mchungaji, nimekuona ndugu yangu. Niwaombe sana wachungaji mlioko hapa, watu wa Mungu mlioko hapa, Masana nimekuona. Tusaidiane, viongozi, wenye viti wa mitaa, mabalozi, kila mtu kwa nafasi yake. Twende tukaihubiri amani kwenye maeneo yetu. Tunao muda mzuri sana, tunao leo, kesho. Tuhakikishe kwamba hakuna mtu anayeenda barabarani kuandamana, hakuna mtu anayekwenda kupanga mawe, hakuna mtu anayechoma matairi. Jana walikuwa wanachoma matairi, wanafanya nini, mabomu yanapigwa. Huyu mama ameshuhudia, anasema alikuwa na wajukuu zake. Ni jambo gumu sana. Tuangalie mfano aliokuwa anatutolea Mheshimiwa Kongote hapa, kwamba huko Kongo watu wanauawa, Rwanda watu wanakimbia, wanaenda huku wanaenda huku, lakini wale watu wameenda kule hawaangalii kwamba watu wetu wana. Sisi kama viongozi wenu hatutaki kuyaona hayo, si ndio hivyo ndugu zangu? Ndio maana tumekuja kuwakumbusha, kuwaambia jamani, huko hatutaki kwenda sasa, hatutaki vijana wetu wakamatwe waende ndani. Mimi kwenye kata yangu ya Nyamisangura nimepoteza watu wawili. Nafikiri hata hapa Nkende, hata kama hakuuawa hapa, lazima kuna tukio lilitokea sehemu.